Wakulima wa zao la pamba wilaya ya Magu wameelekezwa kufuata bei elekezi iliyopangwa na serikali na si chini ya hapo. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya hiyo Salum Kalli katika kikao kazi na kuhudhuriwa na watendaji wa vijiji, watendaji wa vitongoji, wakuu wa shule na viongozi wa chama.
Ilitangazwa kwetu Mahaha, lakini tarafa hii, na kama mtakumbuka bei ilitangazwa nzuri sana, na hivi ninavyozungumza na nyie sasa hivi tunazungumzia bei imeshaanza kufikia karibu 1700. Nina imani tunaweza tukafika mpaka 2000. Hapo ndio unaweza kumuona mkulima faida yake baada ya kuwa amelima. Rai yangu ni kuhakikisha pamba mnapokwenda kuivuna muivune vizuri, msichanganye na mchanga, msichanganye na yale mafuta nao ambayo mnatumia mafuta ya kenge. Mimi siamini kama yapo, ni kiasi gani mpaka yaingie kule. Kwa hiyo nina imani kwamba mtaiweka pamba katika hali nzuri, mtahakikisha mnasimamia, wala msiingie kwenye mitego ya wachuuzi wasioeleweka. Msiingie kwenye mitego mtu anayekuja kuambia anakuja anakuanua mara moja, uachane naye. Fuateni utaratibu wa maelekezo. Chama cha ushirika kina utaratibu wake, lakini bodi ya pamba Tanzania ina utaratibu wake. Wizara imetoa maelekezo mazuri sana. Utaratibu wa ununuzi wa pamba uko wazi, lakini viko vitu vingine vimeelekezwa vizuri sana. Mkifuata taratibu, nina imani wilaya yetu ya Magu hakuna mkulima wa pamba atakayelalamika kwamba ameonewa, amedhulumiwa fedha yake baada ya kuuza pamba. Kwa hiyo wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, hakikisheni mnasimamia haki ya wakulima wetu.
Katika kikao hicho, Mheshimiwa Kalli amewahimiza watendaji kuweka mkazo katika zoezi la ukusanyaji wa mapato katika minada yote ya mifugo inayofanyika kila wiki.
Ngapi kwa huyo Jumatatu moja?
Huwa kuna change ambazo
Kuchenji hesabu ndogo unapata ngapi?
kwenye shilingi kama 900,000 kwa jumla yote 800,000.
Mnasikia? Kaa hapo bwana, kaa. Mnanielewa vizuri? Simpo hapa, unanielewa sio? Tunapoteza mapato hapa. Wakati leo tungekusanya, yani hiyo roughly tu. Yeye anakusanya 900,000, lakini tungeweza kukusanya minimum milioni 5 kila Jumatatu. Mnaelewa hiyo? Kila Jumatatu. Ina maana katika mwezi mmoja tuna uwezo wa kukusanya milioni 20. Kwa nini tusifanye makubwa hapa? Kwa nini tusiamue katika makusanyo hayo mkaniambia kuna kitu tunataka kukijenga hapa Ndagalu, tukakiongeza hapa? Angalieni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anapofanya kwa mapenzi makubwa kwa Watanzania. Ametuletea 250 milioni kujenga kituo cha afya. Akaona kama vile haitoshi, ametuongezea 250, 500 jumla. Anaongeza. Ina maana pale Shishani leo, mwenyekiti wa kijiji cha Shishani itakuwa ni kama sio kituo cha afya tena, itakuwa kama hospitali ya wilaya pale. Mtakuja kuona. Ina maana nyinyi pale mtawahudumia watu wa kabila nusu wataenda pale, watu wa Bariadi watasogea pale, watu wa Itilima watakuja pale, kuna jirani zetu wa Kwimba watakuja pale. Ni mwenyekiti wa kijiji ni kukaa mkao mzuri tu, waambie wafanyabiashara pale wajenge nyumba kwa mpangilio mzuri.
Kikao kazi hicho kimetoka na majibu kwa watendaji hawa juu ya swala zima la ukusanyaji wa mapato.
Mkuu wa wilaya ametuelekeza mambo matano ambayo amezungumzia kuhusu na mapato yetu ya ushuru wa ndani ya tarafa yetu, na ameeleza kuwa tuna mapato mengi ambayo yamo kwenye mnada wetu wa hapa, mnada wa Kabila ambao unakusanywa mapato takriban milioni 9. Kwa hiyo hilo tunaona tutalisimamia ili tuweze kuhakiki kwamba mapato yetu yanaweza yakawa yako juu na yatatusaidia katika tarafa yetu ya Ndagalu.
So sisi mimi sina mnada kule, ila alivyosema kwamba tutafute vijana watakuja kucheza mgambo na watakuja kusimamia shughuli za mapato. Vijana tutawaalika na tutawaita, watafanya hii shughuli.
Kutoka tarafa ya Ndagalu, halmashauri ya wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza, Sebastian Salum, na hii ni Smile Media.